Na mimi huwa napenda maendeleo, na hasa ile kitu ambayo ilikuwa inanikera sana ni hawa vijana wetu. Tuko na vijana wengi na hawana ajira, hawana masomo, na wengine mtu anakuambia alimaliza form 4, na akimaliza form 4 anaona ni kama ambao amefika mwisho wa elimu, na ile form 4 ndio mwanzo wa elimu, pale ndio elimu inaanzia. Kwa hivyo kuanzisha hii Jamii Transformation katika Kwale ni kuweza kuwa transform watoto wetu, wote wetu ambao wako Msambweni katika kaunti ya Kwale County, wote tuweze kuwa transform waweze kuingia katika hizi colleges na waweze kujua saa hii ukiwa umeshikilia cheti cha form 4 haujafanya chochote, hauna masomo yoyote. Masomo ni yale ambao utakuwa umesoma, umefundishwa ufundi, unaweza kujitegemea wewe mwenyewe, si lazima ati uende uajiriwe.
Ni kauli ya Peter Nzeki, mwenyekiti wa shirika la kijamii maarufu kama Jamii Transformation Kwale, akizungumza katika hafla ya kuongoza vijana kujiunga na chuo cha kiufundi cha Msambweni maarufu kama Msambweni Technical Vocational College.
Kwa hivyo jambo tu ambalo limetufanya sisi tuwe na mshawasho na kuwashwa zaidi na kuumwa ni kwamba ni vijana wako maskani, na wakiwa maskani wanaingiwa na ari ya kuvuta bangi, kula madawa ya kulevya, na jioni wanachukua vipanga wakikata watu. Kumekuwa na vilio katika police station, kumekuwa na vilio katika huko nyanjani, katika maskani, vijana wakikata watu mapanga, wakikata wazazi wao. Kwa hivyo sasa tukaona kwamba kuna haja ya wahamasishwe waje wasome.
Hafla hiyo ni matokeo ya zoezi la kuchachawiza na kuwahamasisha wanajamii kuhusu umuhimu na haja ya kujiunga na vyuo vya kiufundi ili kupata ujuzi na kunufaika na mfumo mpya wa ufadhili kutoka serikalini.
Kwa majina naitwa Jennifer Kituku. Mimi ni kiongozi na mzazi katika jamii yangu ya Kwale, na tuko hapa leo tukiwa tumehamasisha watu wetu wa Kwale, the community from Kwale County, kuhusu mambo ya new model funding kwa maTVETs zetu, shule zetu za ufundi. Sisi kama Jamii Transformation Kwale tunafanya hii kazi kwa kujitolea bila malipo yoyote, kuhamasisha the Kwale community kuhusu shule zetu za ufundi ambazo ni shule nne katika hii kaunti yetu ya Kwale. Kwa hivyo sisi tunatembea tukiwahamasisha wazazi wajitokeze kusupport watoto wao katika kusomea ufundi, kwa sababu hii ni njia moja ya kufungulia watoto wao ofisi kwa mikono yao wenyewe.
Serikali kuu imeshirikiana na mashirika ya Public Benefit Organization PBO na Global Partnership Organization GPO yanayohudumu bara Europa, Asia, Marekani na Afrika kufanikisha maendeleo ya kijamii. Katika mchakato huu, shirika la Startup Africa Organization pia ni mshikadau.
Asante. Kwa majina mimi naitwa Bwana Armstrong Ongera. Mimi ni mkuu wa shirika linaitwa Startup Africa ambalo limefanya kazi hapa Kenya kwa miaka 15 na tunashirikiana na shirika la kijamii inaitwa Jamii Transformation Kwale ili kuleta vijana pamoja, tuwapatie mafunzo, tuwamobilize resources, tuwapatie kitu inaitwa mentorship ili wajue ni nini ambao wanahitaji maishani mwao.
Kulingana na washikadau wa shirika la Jamii Transformation Kwale ni kwamba waliamua kushirikiana na wakuu wa vyuo vya ufundi Kwale ili kumaliza hulka ya kuibeza elimu, kwani nafasi za kazi zipo ila ujuzi umekosekana. Waliongeza kuwa ni bora kijana awekwe katika nafasi ya kujiajiri.
Sisi kazi yetu ni kusupport TVETs ili tufanye vijana wa Kenya wajiajiri. Kazi yetu besides kuwaleta pamoja na kuwahamasisha, pia ni kuwatafutia capital, which is what we call startup capital, ili wakimaliza kutoka hapa, maybe amesomea ufundi, anataka toolbox, anataka capital ya kuanza biashara ama anataka kujiajiri. Sisi tutakuwa na shirika ambalo linaitwa Startup Africa ili imecreate kitu inaitwa Kecomex Capital Management. Ukimaliza kutoka hapa, immediately tunakupatia funding which is interest free.
Kulingana na mwalimu mkuu wa chuo cha kiufundi cha Msambweni ni kwamba juhudi za mashirika haya zinazaa matunda, kwani wakati akijiunga na shule hiyo idadi ya wanafunzi ilikuwa 203, ila sasa ameshuhudia ongezeko hadi zaidi ya wanafunzi 450.
In our system are more than 450. That is within a period of 1 month, due to the efforts of the Jamii Transformation Center in collaboration with the college management. And going forward, we expect a lot of influx of students, and therefore we expect increased funding and service delivery will be enhanced. More effort in sensitizing the public, because when I arrived here, I asked, why is the enrollment low? And I was told that people in this region do not like TVET training. And I said, no, they like it. Maybe we have not talked to them in a language they can understand. And that is what we started doing, and that's why we are seeing a difference in terms of response.
Hii yote ni kuhakikisha kuwa sekta ya elimu inaboreshwa zaidi kupitia kuihamasisha jamii kuhusu kujiunga na vyuo vya kiufundi vilivyopo katika kaunti ya Kwale. Nikiripotia Talanta Mwanza Media kutoka chuo cha ufundi cha Msambweni, jina langu ni Andala Francis Dennis.